Na mimi nikaona nimpe ile hela, sikutaka mimi kuipoteza ile kazi kwa sababu nina shida ya kazi. Kumbe kanitapeli na hela yangu kaondoka nayo.
Hebu ngoja kwanza niteme mate kushoto alafu nifikie kulia. Yaani ameondoka na hela yako, ameondoka na hela yako bei gani?
Ilikuwa 200,000.
Nyekundu 20 hizo unajua eh? Baridi lakini sasa mpaka ameweza kuondoka na 200,000. Wewe unamjua au yukoje yukoje?
Huyo mkaka ni mtu mfupi hivi, ni mweusi, ni mbaba tu fulani hivi, mwenye nizamu yake nzuri, kavaa shuti yenye rangi ya jani kavu.
Mimi namfahamu huyo. Mwanangu anaitwa M Special. Sahihi. Na naweza nikakusaidia. Si una simu hapa?
Simu ninayo. Ninayo simu.
Sasa ni kidogo dogo mambo au mbala?
Hapana, simu ndogo tu. Mimi kubwa hamna, sijawahi kutumia.
Sawa.
Yeah.
Kumbe ina mfuniko hiyo.
Tena mfuniko.
Lakini network ipo.
Kotola kashiza tu.
Acha nimuoneshe mwanangu M Special. How many day in the week, 7 day au 3 day?
Mimi naomba unisaidie kabisa kakaangu, baki wewe nakuona ni mwema. Akija akikuona wewe lazima aogope, atarudisha hiyo hela.
M Special. Kula kulambalamba kushiba imani ya mjomba.
Huyu bora anaonekana msamaria mwema. Mimi nitasaidiwa tu, siwezi nikasulumiwa. Huyu ni mwema kabisa.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilicho.
Wewe ni nani mrefu kama mkojo?
Labda nikuulize kuwa wewe ni nani?
Mie naitwa Profesa Libwege. Mtoto wa kwanza, yani nazungumzia first born wa Nyangemba OG. Na kuona unaingia ndani kwetu sikuelewi. Na mimi ndo kaka natakiwa kufahamu mgeni anayekuja hapa, mgeni huyu kamfuata nani na wewe hapo umekuja kufuata kitu gani? Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Ala, basi mama yako amewahi kunifahamisha kuhusu wewe kuwa ndiye mtoto wake wa kwanza. Kwa kuwa umependa kunifahamu walau kwa uchache, kwa majina anaitwa Shunda Mshundi ya Wana. Unaweza ukaniita Sukari Guru, Alwatan, mzee wa kumwagika. Na kama utahitaji kunifahamu zaidi basi muulize mama yako.
Nimuulize nani? Wewe mzee kumwagika? Kwanza anamwagika nini? Na mama yangu, kwa hiyo maana yake kama dadangu atakuolewa ndo mama anajua mpango peke yake au vipi? Mbona sielewi ile, mbona hajakaa sawa hii? Na kama anataka kumuozesha kichenchede kutokana na mazingira haya basi aseme, lakini usiniambie timuulize mama yako. Alafu unaingia ndani humo. Kwanza naingia chumba gani? Chumba gani? Cha kichenchede au nimuulize mama ndo chumba cha mama? Sijaelewa.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Yaani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu kumbukumbu zangu mimi zinaniambia nilipewa darasa humu ndani kwamba mtoto wa kike si ruhusa kuleta mwanaume nyumbani aishi. Ila wewe ndio unatakiwa utoke hapa ukaishi kwa mwanaume. Lakini mbona leo naona mambo yako vice versa?
Vice versa ndo nini?
Vizuri sana kakaangu. Mimi nimemwona mwanaume mundani ameletwa na bi mkubwa na ametutambulisha kabisa huyu ni baba yenu, mtu kaenda hewani mweupe chembamba.
Aji, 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 aji. Kile chembamba nilichokiona mimi hapa wakati kinaingia ndani, chembamba chembamba hivi kimevaa fulana nyeusi ndio iko kibaba chetu. Hiyo kitu haiwezekani. Wakati nakuja hapa nilivyokuwa najua mimi pengine yule bwana mkubwa chembamba cheupe cha huyu dada yetu kichenchede. Kwa sababu yeye ndo kazi yake kubadilisha badilisha kama nguo. Ushaelewa?
Sasa mimi kuja kuniambia mama, hiyo kitu haiwezekani. Kwanza kutuzalilisha na kututusi. Yaani kama huo ni bwana wake, kibenteni kimeletwa hapa ndani, hapa kinang'oka. Nasemaje kama kibenteni kiko ndani Nyangemba kitoe kiondoke hapa, hatutaki kibenteni hapa. Benteni, benteni hilo.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Firstborn.
Firstborn ndo nani? Ndo mwenye nyumba? Alafu sikiliza wewe. Eti unasema wao walisema hapa mtoto wa kike asilete mwanaume nyumbani. Mimi hapa sio nyumbani, mimi hapa kwangu. Umeelewa? Wewe ndio unatakiwa usilete mwanaume hapa. Maana hapa sio kwako. Nasikiza nikwambieni, kwanza mshakuwa watu wazima. Mimi nashindwa kusebenza na baba mtu hapa kisa nalea watoto wenye mindevu. Mmeshakuwa wakubwa, muondoke. Kila mtu akatafute maisha yake. Mtakaa nyumbani mpaka lini muone aibu?
Hi anamshika shavu mama. Wewe, hizo dharau hizo toru, acha hizo, acha kabisa. Mashetani unayapandisha utakulisha mawe. Toka, acha ujinga huo.
Yaani mwanangu ndani kote kwamba hujalizika unakuja mpaka hapa nje kwamba ile anamshika bi mkubwa mbele ya watoto nini, tujisikiaje kwamba tusalimishe.
We vipi wewe? Kwa hiyo hata kama kuna mdudu yani asimtoe. Kisa wewe uko hapa, si ndio? Sikilizeni. Mimi niko hapo baa mpya. Kwa hiyo kama kuna mgeni atakuja mtamuelekeza.
Familia gani? Familia ina tabia gani?
Ha? Afu sana tukalia kimya huko na watuweza wewe. Muone kwanza. Mbona sasa muongee kitu mmekaa kimya tu, mtu hapa anapita hapa kibabe babe tu, nyinyi mmekaa mnamwangalia.
Wewe tumia akili wewe. Si unataka tufanye kitu gani mbele ya mama? Unataka tumpige yule jamaa ili bali mama tumwagie radhi. Mama yake kishachanganyikiwa na mibange yule. Haya akatoa ile guo lake afu kwa mashine akafanya pwa chini. Mwisho siku inakuwa nini? Tunakuwa mamento, tunakuwa makopo. Hiyo kitu sisi hatuwezi kufanya. Ila tu kupitia hili linaloendelea hapa nyumbani lazima sisi kama watoto tusikubali, tufanye jambo. Mmenielewa jamani?
Nisikilizeni niwaambie, puto la chuma hapa sio. Na mpaka mkikisia kipenga, jua kabisa yule pale mwenyewe asumbue, alafu yule pale shangingi la Kiarabu, sawa. Mimi ndo bingwa kutumbua vipele vibichi, sikufichi wala nini. Kuna wakati mimi mwenyewe havinioti kwa sababu vinajua bala langu, sikufichi wala nini. Alafu yule pale yule haina haja kusema nimtafute mwanangu da crazy wala nini hapa, mtoto wa support shenzi kiuni, tunakufa naye yule.
Na mie naunga mkono kwa sababu namuona jamaa, yani nikimwangalia hapa ana enjoy.
Wewe unasemaje? Tuliza akili zako wewe. Anaenjoy kitu gani kwa mama yetu yule? Eh? Unaposema anaenjoy, yani anaenjoy kitu gani kwa mama? Ufikirie unachokizungumza, una tamaa tena eh?
Mkubwa uko serious kweli? Ndicho unachozungumza?
Mimi niko serious. Mimi nakupenda kweli. Alafu usichokijua, hizo rangi mimi ndio rangi zangu. Alafu wa mzao mimi ndio mzao wangu. Alafu sasa nikwambie kitu. Ukiwa na mimi nitakutunza sana hivi kijana. Nakupenda kutoka moyoni kwangu.
Sikia bi mkubwa. Mimi nimeona mjua afu namheshimu kweli. Alafu namshukulia kama faza ujue. Alafu kitu zangu mtu sikuelewi mkubwa, si unaongea nini?
Hapa ya mume wangu anakujaje? Akati mimi nakutoa mume wangu sikujua kana mume. Mimi nakutaka wewe, ya mume wangu achana nayo. Huyo mume wangu mwenyewe shughuli kwanza. Ukimwambia mwenzangu hivi uliambie kukoroma tukaa simba mzee. Mimi yule nipo tu. Tunaumaliza mwendo, lakini mimi na yule tuko tofauti, mimi mzao wangu wewe. Alafu nikikupata wewe, mbona yule mimi ninamkomoa?
Wewe umekuja kwangu mimi kwa lengo la kulipiza kisasi, si ndio?
Hapana. Mimi wewe nakupenda kutoka siku nyingi.
Sasa mbona mimi napita kila siku masuala hayo unaniambia leo nakuaje?
Sasa leo si mkoropo karibu na mimi. Alafu sitakuja mimi wewe nitakuhudumia ujue. Mimi nina hela, mimi kijumbe. Sio huku tu. Utachola mpaka huku.
Au sio?
Eh. Hebu cheza na mimi kwanza afu uone.
Kwa mazingira ya hela bi mkubwa unayo tunastandia fresh, au sio?
Ala. Unauliza chui polini?
Baridi. Chukua namba zangu basi mimi nitakucheki. Hizo hapo utanipigia basi, au sio?
Nikupigie tu ndio nikakuone kwako.
Acha mapepe basi. Wewe utanipigia mimi. Na hizo ndio kwangu tu. Wewe nisikize mimi, alafu nicheki baadaye ndio.
Hey, nikimpata huyu. Hapana. Nitatamba mtaa mzima na mume wangu hawezi kujua habadani. Huyo Nyangemba na yule aliyomng'ang'ania hana swaga.
Hana kitu chochote. Yeye yupo yupo tu. Sasa nimempata kibenteni.
Wewe unataka laana eh?
Mbona bro unanifikiria vibaya? Ukifikiria hasi fikiria na chanya. Sawa? Sio kama ana enjoy kwa maana maanisha yeye namfurahia anachokifanya. Naumia kutoka moyoni, downtown kitambo, utanieleza nini? Naumia moyoni kwa chini chini. Na nikiangalia hapa hatuwezi tukafa kiume. Tunaye mtu mwenye roho mbaya, mwenye roho ya paka. Unamuona kabisa huyu ana roho ya kigaidi huyu. Bro, hii kazi tunakuachia wewe. Nenda kamkamate, umfinye finye, umgalagaze, umtupe chini.
Yaani unajua mimi mwenzako nimeongea hivyo, najua kabisa kwamba mimi ninatagi ubavu zile pale zile sikufichi wala nini. Kwamba tukimtoa huyu hapa huyu tunabakia tuko watatu, unajua sisi sote machizi boti hapa tuna mishipa ya kula na kila kitu. Oya. Sio kweli.
Na wewe acha utoto huo, acha utoto huo. Angalia sura yako afu angalia sura zetu sisi. Hii sura ya profesa. Umeelewa vizuri eh? Wewe shughuli hizo unaonekana unaziweza. Sura yako imekaa kama kulega. Sura imekataa hiyo, sura imepinda namna hii. Iko kama mshazali. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kufanya kazi ngumu kama hizo. Mimi kama mimi kazi yangu utapeli. Natumia akili. Swala la kutapeli hapa ningesema na mimi labda nitashiriki. Lakini swala la kupiga wewe ndio unapiga kila siku, unamkaba mtu anachukulia simu yake. Tena unachukua kwa nguvu kwa tabisi bisa sikio. Wewe ndio una haki kufanya kazi hiyo, umeelewa? Umeelewa mdogo wangu kipenzi eh?
Yaani ngoja nikuondoe hofu kakaangu. Dadako kama unavyonijua, maarufu kwa kudanga. Shughuli yangu kubwa ni kudanga, unanielewa? Sasa wewe ukipelekwa kule polisi kukamatwa, mimi nikija pale dada yako nikafanya hivi, nikafanya hivi, hujatoka. Hujatoka.
Na usiwe na shaka katika jambo hili. Wahamasishaji tupo kamili, sawa? Mimi nina kitambulisho cha NIDA cha kupiga kura, mwenyekiti rafiki yangu, na nitakaa bondi. Yaani namaanisha nitajitoa mzamana kwa ajili yako, nitabaki polisi, wewe utoke nje uje kusurvive unitoe mimi. Wala usijali katika hilo. Kuwa makini na mimi kabisa, niko skagaga.
Umeelewa hizo? Umeelewa? Sisi wote tuko upande wako. Yaani sisi wote tuko upande wako. Yaani wewe ukikamatwa tu mwanasheria yupo. Au natoa ndevu zitajifanya mimi kama afisa polisi. Naenda paka pale sasa, jamani huyo dogo janja wangu yuko jeshini. Anakwenda depo siku fulani. Wanakutoa chapu. Kwa sababu mimi wananiamini sura yangu na maongezi na mdomoni. Mungu amenibariki. Umeelewa eh?
Baridi hiyo imeisha, mimi nimekubali, lakini mkisikia parapanda baridi mtajua nyinyi wenyewe.
Ah, poa. Ah, kamanda. Piga.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Machete. Unajua sasa dunia imebadilika sana. Huwezi kuamini kuna bi mkubwa mmoja katokea kunimilivu, kanielewa ile ile. Poa so poa. Isitoshe kaniambia atanistendia mazingira mokoto. Yaani upo tayari kuniongea hela. Nimekuita ndugu yangu juu ya hilo lishauri.
Zungu. Bi mkubwa. Bi mkubwa gani huyo? Mbona jua unanichanganya kwa maana ambao ukisikia kipenga ameshakuwa ni faulu hiyo.
Kuna bi mkubwa mmoja, sijui ni wake shehe, sijui ustazi. Mke wa shehe.
Mke wa ustazi.
Ya.
Acha nikuelekeze mwanangu, si unajua kuna wakati sisi vijana tunakosea sana. Hicho ambacho unazungumza wewe, mimi mtaani kwangu pale amekuja kidogodogo fulani hivi kishangingi cha Kiarabu. Kuna wakati kina mtap screen bi mkubwa, alafu mimi mpaka nasikia milio, unajua moyo wangu unaniuma sasa. Na hicho ambacho unachokizungumza wewe, unajua askari wangu, mimi si appreciate wala nini. Siweki fagio katika hilo. Kwa sababu gani? Unajua leo hii unaweza ukasema kwamba yule bi mkubwa anamuita ni mshangazi, lakini bila kujua yule mshangazi ni mama wa vijana wengine. Na leo hii mama yako au mama yangu mimi akienda katika pande za watu, ni lazima naye ataonekana ni mshangazi. Sasa ili mradi kuweza kuepusha hii, ushauri wangu ni achana naye tu, achana naye mwanangu, kwa sababu unapomchukulia yule pale bi mkubwa, chukulia kama ndo mama yako. Leo hii hata mama yako sikufichi wala nini, askari wangu, bi mkubwa anaenda pande za watu huko, anaonekana naye mwenyewe ni mshangazi. Sasa watu wampoze, inakuwa ukamu au kamu kicha wao.
Machete. Unaonekana upo sawa. Sema nini?
Na SK yenyewe kutoka nayo kaburu. Kama vipi, ngoja nikupe uwashe. Kazi kazi yako. Unaona akili yako kidogo haipo sawa.
Wewe. Kwanza USK ndo achana nayo kabisa. Achana nayo kwa sababu itanivuruga tu, sikufichi wala nini. Yaani itanichanganya mindset kwa maana nini ujue? Hayo madawa. Alafu madawa yashampoteza ujue TD, ishampoteza Chidi. Leo ukimwangalia Chidi yule pale yule kifurukutu sikufichi wala ni kifurushi, unaweza ukasema ni cha mtandao gani kimejaa pupulu pupulu, sikufichi kwa sababu ya nini? Wanaita Macedonia hapo primary school.
Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia ni mkubwa wako Madogo Janja anashigua ile ile kioo mbaya, au sio?
Mwanangu Zungune, mimi nakuheshimu sana na unanijua kabisa kwamba machete nazeeka na makali kama kisu cha buchani. Kuna wakati usisababisha ukahesabu kwamba how many days in the week, 7 day au 3 day. Me I don't know.
Baridi basi, kwa mimi ninge magetoni, maana nikuita juu leo nishauri. Tuonane wakati mwingine.
Haina noma. Mimi napita kwa mwanangu wa Mola hapa.
Bila kuchoka.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto ana
Kitu. Sikitu. Sikitu. Ah, vibaya hivyo bwana. Mbona ulivyokuwa unachukua ile hela pale umechukua kiroho safi na umeila ya moto tu. Ha? Hapa nakuja kuita unanichunia au kwa sababu sasa hivi unaona kwamba sifai? Usinifanyie hivyo Sikitu. Nionee huruma mwenzio. Ha? Kwanza sijakamilika. Jicho langu umeliona limekuwa kama kivampire. Ha? Mfupi. Yaani nina kasoro lakini usinifanyie hivyo. Sikitu. Wewe mwenyewe umesema nije usiku wa manane na mimi nimekuja kweli usiku wa manane. Ha? Ah, sasa nisikilize. Mimi ndo mtu kazi. Kama hujamsikia Mandonga mtu kazi, basi hapa ndo kakopi. Utanirudishia 3,000 yangu mchana kweupe asubuhi na amka nayo na supu hiyo. Utarudisha 3,000 yangu na usitegemee ukaka yako mweupe tu kwa kaka yangu. Na watakutana wawili watasomeana kesi na mimi naipeleka kwa kaka yangu, umenidhulumu 3,000 yangu. Sikitu. Sikitu. Acha bana mambo yako bana. Halo. Ah!
Oe mwali.
Bro, mimi sio mwali bwana.
Unapiga makelele ya nini? Unaambia yani shilingi 3,000. Na ulimpa kwa nini? Kwa misingi ipi?
Yaani unajua bro iko vipi? Mimi sio.
Sikia nikwambie dogo. Na kuheshimu kwa sababu kaka yako rafiki yangu. Na chafu kama mimi. La sivyo, oa we, nitakuja kuzimia moto wa sigara jichoni ukose yote. Afika hapo.
Sikitu umeona nimeingia lawama na kaka yako eh?
Na wewe Sikitu, andaa majibu ya maswali yangu nitakayokupa.
Unajua nini mampenzi? Da, umezingua sana rafiki yangu. Umeenda kuzana mshamba mshamba ile matapeli eh. Shida yote ya nini? Afu dakika za mwisho mtoto anapata shida, anaishi maisha ya shida pale, kula nyinyi mtihani mpaka Dimei. Maisha ambayo hujatuona sisi matozi nini? Yeah, kwa sababu mimi sadari mchumba ndio leo naona kama mteja nini. Mimi sivuti ila mimi nawauzia, si unajua ndio maana kukwambia nipo smart, si unajua. Yeah, ipo hivyo ni mampenzi. Yote ya nini haya eh?
Yaani hata usiwazi bibi wangu. Hata mimi najutia kuzaa na wewe mshenzi yule. Jamani baba Ndunduru. Baba Ndunduru anakera ujue. Alafu hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Yeah.
Yeye baba Ndunduru si mtapeli? Sana napenda kutapeli watu. Nataka tusuke mchongo, tumtapeli nani, tumfiche Ndunduru. Yaani kama vile ametekwa, ili baba Ndunduru akitoa hela ingie kwenye 18 zangu. Au unasemaje?
Sawa mama mtu, nimekuelewa, si unajua bwana. Katika huo mchongo mwenyewe nakukumbushia, si unajua. Roger SMC ana show wapi? Uongoni Beach Kigamboni, si unajua. Eh, mama mpenzi unashangaa nini? Hapo wenyewe mchongo wa kuvaa kupendeza, si unajua.
We,
Yeah, kama unavyojua hapo kisketi kifupi nini mchongo fulani ile. Kijibinua kwenye bodaboda kama hapa gani kingia longoni wenyewe unajua ile buzabuzani kaingia na mpenzi, si unajua bwana.
Wewe usiniambie. Show hatari hatari. Ndugu yangu, nitakuja kwenye hiyo show. Baby, yani kwenye hiyo show nitavaa utupu hadi mwenyewe utaanza kunionea aibu. We, nitajiachia kwanza kiunoni, nitaweka shanga 6. Ah, hii moja inaandikwa tu jina lako. Alafu tena baby, tukienda kwenye hiyo show, ukipata hela yoyote, yani mimi nakuomba hata 150,000 tu, ukitaka kumuuza kunani kuuza mtoto, muuze Ndunduru. Mimi namuuza tu, nipe tu 150,000, maana babake hajui kumlea, hana hela. Si umuuze tu, una huruma naye. Anasemaje baby?
Yeah.
Nimepata mteja, utamuuza mwanangu.
Ko baba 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 mbenyo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Ah, mama
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.